Makofi na vigelegele. Makofi na vigelegele. Makofi na vigelegele. Makofi na vigelegele. Hallelujah. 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 Glory to God. Hebu tukae mbele za Bwana. Tunaendelea na somo letu, mpeni Mungu utukufu. Hallelujah. Leo tunakwenda kuangalia mambo yanayompa Mungu utukufu. Na jana tuliangalia hatari za kutompa Mungu utukufu. Tuliona jinsi ambavyo ni hatari kubwa sana kutompa Mungu utukufu. Tuliona Warumi 1:21 akisema walipomjua Mungu hawakumtukuza. Wengi Mungu anafanya vitu lakini hawampi Mungu utukufu. Hiyo ni hatari kubwa sana katika nyakati tulizo nazo. Na leo tutaingia ndani kidogo tukiangalia mambo ambayo yanampa Mungu utukufu. Wengine wameshindwa kumpa Mungu utukufu kwa sababu ya kutoelewa. Ndio maana tunatakiwa tufundishane ya kwamba hapa ninampa Mungu utukufu, hapa ninampa mwanadamu utukufu, hapa ninajipa mimi mwenyewe utukufu. Na wengi huduma zao zimekwama kwa sababu ya kutompa Mungu utukufu. Hebu tuangalie mambo ambayo Mungu yanampa Mungu utukufu. Wengine wanafikiri kuvaa mavazi, kipiga suti kali hapa, sasa yes, anamtukuza Mungu. Hakuna hizo. Kija na gari kali, sema yes, anamtukuza Mungu. Mungu ana namna yake ya kutukuzwa. Bwana asifiwe. Leo tutaangalia mambo yanayompa Mungu utukufu. Tunaposema yanampa Mungu utukufu ni kumtambua Mungu jinsi alivyo. Yaani Mungu anatambulika. Hiyo ndiyo maana ya kumpa Mungu utukufu. Mungu atambulike. Sasa wewe ambaye unasema machale yalinicheza, sijui umempa nani utukufu? Ukisema machale yalinicheza nikaondoka chap, umempa nani utukufu? Ni nani anachanjaga machale? Kwa hiyo unaweza ukakuta umempa Mungu umempa mganga wa kienyeji utukufu. Kwa hiyo tuwe makini sana nini tunaongea na nani anatukuzwa. Bwana asifiwe. Wakorinto wa kwanza mlango wa 10 mstari wa 31. Wakorinto wa kwanza mlango wa 10 mstari wa 31. Neno linasema, basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Haleluya. Tunaweza sio mpaka tuimbe utukufu ndio tuseme tulikuwa tunamtukuza Mungu. Sasa sikia neno la Bwana. Anasema unapokula, haleluya, Bwana asifiwe, au unapokunywa au mtendapo neno lolote, fanyeni kwa utukufu wa Mungu. Haleluya. Unapofanya chochote, lengo lako ni nini? Na hiyo kitu iko ndani ya moyo wa mtu. Mtu anaweza kaimba hapa, nyinyi mnasema anamtukuza Mungu, lakini kumbe ni ili atukuzwe yeye. Ndipo zile zina mpigieni makofi. Mnamharibu huyu mtu. Mnamharibu huyu mtu. Ameimba nyimbo ya kumtukuza Mungu. Au nyinyi mmekazana tu kumpigia makofi yeye. Kwa nini watumishi? Mama mtumishi mmoja wa Mungu anapenda kusema glory to God. Glory to God. Hicho sio kibwagizo. Unajua ninapoongea hapa watu wanacheki, wengine cheki hata alivyovaa, cheki anavyotembea, cheki. Yaani kuna mtu badala ya kumuona Mungu amekazana kuniona. Sasa ili mimi niepukane, usije ukanitukuza mimi, unasikia mtu anasema glory to God. Maana yake utukufu kwa Mungu. Hata ukiniona nahubiri vizuri ni utukufu kwa Mungu.
Ukisikia naimba vizuri, mtukuze Mungu. Haleluya, haleluya. Hii ndio iwe ndani ya moyo wako. Usije ukageuza utukufu ambao anastahili kupewa Mungu ukampa mwanadamu. Wengi wameharibika kwa sababu badala ya Mungu apewe utukufu, wamepokea utukufu wao. Kwa hiyo anasema mfanyapo jambo lolote, umekula vizuri, chochote kile, mtukuze Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haya, ukisoma Isaya 43 mstari wa 7, leo ninakwambia mambo yanayompa Mungu utukufu. Kumbuka, anayetupa mkate wa kila siku ni Mungu. Mtu mwingine anaenda kazi, huyu ndio tajiri wangu, huyu ndio anayenipa kuishi hapa duniani. Yaani tungekuchapa viboko wewe, siku atakufukuza kazi ndio utaelewa kwamba kumbe maisha hayako hapa. Tunapopata kazi, hata mtu anapokufanyia wema wowote, mtukuze Mungu. Kama Mungu asingemgusa huyo mtu, nakwambia angekuwa ni mnyama kama wanyama wengine. Lakini Mungu huwa anawatumia watu. Kwa hiyo chochote utakachofanyiwa na mtu, mtukuze Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ujue ni nani anamsababisha huyo mtu afanye hicho anachokifanya. Umjue. Ukimjua yule, sawa, sio kwamba usimwambie asante glory. Unaambia asante, lakini kama sio Mungu, kama sio Mungu, kama sio Mungu, hakuna kitu kingetokea. Bwana asifiwe. Isaya 43:7. Isaya 43:7. Lazima tujue tumewekwa duniani kwa kusudi gani. Kama upo duniani kwa ajili ya kuwapendeza watu au kuipendeza dini yako au kumpendeza mtu, siku aliyekuweka duniani atakapokuja utachanganyikiwa sana. Isaya 43:7 anasema kila mmoja aliyeitwa kwa jina langu, niliyemuumba kwa ajili ya utukufu wangu, mimi nimemuumba, naam mimi nimemfanya. Bwana asifiwe. Mungu ametuumba kwa ajili ya utukufu wako. Ndio maana tunaambiwa tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Uko ulivyo ili umtukuze Mungu. Bwana asifiwe. Kama wewe ni mzuri sana, kama wewe ni mbaya sana usoni, upo kwa utukufu wa Mungu. Mungu anatukuzwa kupitia wewe. Bwana asifiwe. Vyovyote vile ulivyo, Mungu anatukuzwa kupitia wewe. Hicho ndicho ukijue. Mambo ya kujichukia, mambo ya kujikatia tamaa. Na leo nitakwambia Mungu huwa anajitukuza namna gani. Bwana asifiwe. Mambo yanayomfanya Mungu atukuzwe, Mungu atambulikane. Bwana asifiwe. Kitu cha kwanza, tunamtukuza Mungu kwa kumsifu kwa midomo yetu. Ukisoma Zaburi 63 mstari wa 3, hiki ndicho wengi wanakifahamu. Hakikisha mdomo wako unamtukuza Mungu. Bwana asifiwe. Zaburi 63:3. Zaburi 63 mstari wa 3. Kinywa chako siku zote kimtukuze Mungu. Ni hatari sana kuchukua utukufu wa Mungu. 63:3 anasema, maana fadhili zako ni njema kuliko uhai, midomo yangu itakusifu wewe. Ukianzia mstari wa pili, ndivyo nilivyokutazama katika patakatifu, nizione nguvu zako na utukufu wako. Maana fadhili zako ni njema kuliko uhai, midomo yangu itakusifu wewe. Unapomsifu Mungu katika jambo lolote, tayari unamtukuza Mungu. Tunamtukuza Mungu tena kwa kutii neno lake. Bwana asifiwe. Unapolitii neno la Mungu, Mungu akikwambia kitu ukatii, wewe ndiye unayemtukuza Mungu. Bwana asifiwe. Tukiangalia katika Wakolosai 1:10, Wakolosai 1:10. Haleluya. Wakolosai 1:10. Unaweza ukaiandika hiyo. Lakini nyingine ni Wakorinto wa pili 9:13. Wakorinto wa pili 9:13. Haleluya. Mwakani mambo yatabadilika sana. Bwana asifiwe. Takuwa na minya tu ka laptop afu nakuta vitu vinatokea hewani pale. Siwe na wasiwasi. Wakorinto wa pili 9:13 anasema hivi: kwa kuwa mkijaribiwa kwa utumishi huo, wanamtukuza Mungu kwa ajili ya utii wenu katika kuikiri Injili ya Kristo, na kwa ajili ya ukarimu wenu mliowashirikisha wao na watu wengine. Unapotii Mungu anapokuambia kitu ukatii na kufanya, unamtukuza Mungu. Bwana asifiwe. Unapoomba kwa jina la Yesu unamtukuza Mungu. Yohana 14:13. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unapoomba kwa jina la Yesu unamtukuza Bwana. Yohana 14:13 anasemaje? Anasema hivi: mkiomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Ukianzia mstari wa 13, 12. Amin amin nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya, naam na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Bwana asifiwe. Tunapoomba kwa jina la Yesu, Yesu anatukuzwa. Bwana asifiwe. Tunapozaa matunda ya kiroho, ndio sehemu nyingine ya kumtukuza Mungu. Yohana 15:8 anasema hivyo utukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Unapotenda mapenzi ya Mungu katika ulimwengu wa roho, tayari unamtukuza Mungu. Wakorinto wa kwanza 6:18 mpaka 20. Tunamtukuza Mungu kwa miili yetu. Bwana asifiwe. Unapoishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu, unamtukuza Mungu. Sasa kinyume chake ni kwamba humtukuzi Mungu. Wakorinto wa kwanza 6:18 neno la Mungu linasema, maana watu wanafikiri kumtukuza Mungu ni kuimba pambio tu. Wakorinto wa kwanza 6:18 anasema hivi: ikimbieni zinaa, kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe? Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunaona hapa maisha yetu. Ukisoma ule mstari wa 20 anasema, maana mlinunuliwa kwa thamani, sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Huo mwili ulionao unamtukuza Mungu kwa kuishi maisha matakatifu, kwa vitu unavyofanya. Unapofanya zinaa, unapofanya uasherati, unapofanya uzinzi, unaondoa utukufu wa Mungu. Kwa hiyo unapoishi maisha matakatifu unamtukuza Mungu. Mtukuzeni Mungu kupitia miili yenu. Bwana asifiwe. Petro wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 12. Tunaona jambo lingine ambalo linamtukuza Mungu. Petro wa kwanza 2:12. Wengi wanatamani nifanye kwa utukufu wako Mungu. Haya ndiyo mambo ambayo yatakusaidia kuyafanya kama utayafanya, yatakuwa yamemtukuza Mungu kwenye maisha yako. Petro wa kwanza mlango wa 2 Mstari wa 12 anasema, mwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa, ili iwapo uwasingizia kuwa watenda mabaya, wayatazamapo matendo yenu mazuri, wamtukuze Mungu siku ya kujiliwa. Kwa hiyo kumtukuza Mungu ni kufanya matendo mazuri. Unapofanya jambo zuri lolote, umemtukuza Mungu. Bwana asifiwe. Namna nyingine ya kumtukuza Mungu, Wakorinto wa kwanza 10:24, unapotafuta mema ya watu wengine, unapowafanyia watu mema unamtukuza Mungu. Unapofanya jambo jema lolote umemtukuza Mungu. Bwana asifiwe. Unapotoa kwa ukarimu, unamtukuza Mungu. Kisoma Wakorinto wa pili 9:13, watamtukuza Mungu kwa ukarimu wenu. Unapokuwa mkarimu kwa watu, unapowatendea watu mema, unamtukuza Mungu. Bwana asifiwe. Unaionyesha tabia ya Mungu. Unapoishi kwa heshima kati ya watu, Mathayo 5:16. Mathayo 5:16. Kuna tabia zetu, maneno yetu huko mtaani yanamdhalilisha Mungu. Mpaka watu wanasema hivi kweli huyu ameokoka? Hivi kama kuokoka ndio hivi? Usimtukanishe Mungu. Upo kwa ajili ya Mungu wewe uliookoka. Ukiwa dukani kwako, ukiwa ofisini kwako, jinsi unavyowatreat wateja, je, wanaiona sura ya Mungu? Mathayo 5:16. Sio ukiwa kanisani hapa kasauti unaimba, lakini ukiwa huko na wakoromea watu. Mathayo 5:16. Anasema vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema. Wakiyaona matendo mema wanafanyaje? Wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Bwana asifiwe. Ili kumtukuza Mungu tuna kazi ya kufanya. Bwana asifiwe. Kuwa mwaminifu katika mateso. Unapoteswa na unaendelea kuwa mwaminifu, unamtukuza Mungu. Wanakutesa lakini wewe bado unakuwa mwaminifu, unamtukuza Mungu. Petro wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 16. Petro wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 16. Haleluya. Mko tayari kumtukuza Mungu? Mko tayari kumtukuza Mungu? Wakikupiga kofi la kulia unageuza la wapi? Unakuwa umemtukuza Mungu. Umefanya kile Mungu anachotaka. Wakikuudhi wewe unawafanya nini? Unawaua. Yesu alisema barikini wanaowaudhi. Kwa hiyo moja kwa moja mtu amekuudhi, amekukasirisha, nasema Mungu, ninambariki, ninaomba rehema kwa ajili ya mtu huyo. Sio yeye, utakuwa umemtukuza Mungu. Mtu mmoja wapo aliyemtukuza Mungu katikati ya mateso, wakati wanamrushia mawe wanampiga, ni Stefano. Mpaka mbingu zenyewe zilifunguka, akamuona Mungu juu. Wakati mawe yanashuka kichwani, wewe wakikukwaza kidogo umesharopoka maneno 10 ya hasira kali, hujamtukuza Mungu aisee. Kuna vitu Mungu ataviruhusu katika maisha yako vikuumize, alafu aone utamtukuza au vipi. Petro wa kwanza 4:16 anasema hivi, lakini ikiwa kwa sababu ni Mkristo asione haya, bali amtukuze Mungu kwa jina hilo. Hebu tuanzie nyuma kidogo hapa. Ukianzia 14 anasema 13, lakini kama mnavyoashiriki mateso ya Kristo, furahini ili na katika ufunuo wa utukufu wake mfurahi kwa shangwe. Mkilaumiwa kwa ajili ya jina la Kristo, ni heri yenu, kwa kuwa Roho wa utukufu na wa Mungu anawakalia. Kuna roho, jina lake jingine anaitwa Roho wa utukufu. Maana mtu wa kwenu Asiteswe kama muuaji au mwizi au mtenda mabaya, au kama mtu anayejishughulisha na mambo ya watu wengine. Lakini ikiwa kwa sababu ni Mkristo, asione haya, bali amtukuze Mungu katika jina hilo. Bwana asifiwe. Kwa maana wakati umefika wa hukumu kuanza katika nyumba ya Mungu, na ukianza kwetu sisi, mwisho wao wasiotii injili ya Mungu utakuwaje? Na mwenye haki akiokoka kwa shida, yule asiyemcha Mungu na mwenye dhambi ataonekana wapi? Basi wao wateswao kwa mapenzi ya Mungu na wamwekee amana roho zao katika kutenda mema, kama kwa Muumba mwaminifu. Hebu simama kwa miguu yako, mwambie Mungu, nataka kukutukuza kwenye maisha yangu. Sasa usifikiri ndio utapata cheki ya milioni 10 ukifikiri ndio unaenda kumtukuza Mungu. Kuna saa utapita mahali pagumu, bado uendelee kumkiri Yesu. Utapita kwenye changamoto nzito, bado uendelee kutabasamu. Watu watasema, la, amepita kwenye hili na hili, bado anamuhimidi Mungu wake. Utakuwa umemtukuza Mungu katika hilo. Omba neema ya kumtukuza Mungu katika maisha yako. Bwana asifiwe. Utukufu na heshima zina wewe Mungu, wastahili kusifiwa Mungu. Utukufu, utukufu na heshima, na heshima zina wewe Mungu Jehova, wastahili Baba kusifiwa Mungu. Oh, Jehova Nisi, Jehova Nisi, Mungu wa Israeli. Hey! Hakuna Mungu kama hey, Jehova, Jehova, yeah, Mungu wa Israeli. Baba, hakuna Mungu, hakuna Mungu kama wewe, wa upendo kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Oh Baba, hakuna Mungu kama wewe. Unapotamka hayo maneno unamtukuza Bwana. Endelea tu kumtukuza Bwana. Mwambie Mungu hakuna kama wewe. Mwambie Mungu hakuna kama wewe. Nipe neema ya kutii neno lako. Unaponiambia neno ni kutii. Twende mbele za Bwana. Omba Mungu akusaidie utende mambo yanayomtukuza. Omba Mungu akusaidie utende mambo yanayomtukuza. Kutii neno la Mungu. Mungu akikwambia hivi unatii, hata kama ni ngumu, hata kama ni kwa hasara yako, hata kama hutapata faida, lakini kwa sababu umemtii Mungu, unamtukuza Mungu wewe. Mwambie Mungu, nipe neema ya kutii neno lako. Lika moko sakata. Omba kwa jina la Yesu. Omba kwa jina la Yesu. Ujue ni jina la Yesu linalokutoa mahali. Watu wengine wamewatukuza wanadamu wakisema bila fulani nisingepona. Wewe tukuze Mungu. Mwambie bila Yesu mimi ni kitu bure. Ni Yesu tu aliyenifikisha hapa. Sio asingekuwa fulani mimi nisingekuwepo. Wewe tukuze Yesu, tukuza jina la Yesu.
Mwambie nipe neema ya kukutukuza Bwana kwa kuzaa matunda ya kiroho. Niwe na upendo, niwe na utu wema, niwe na uvumilivu. Leke pesa ma lobo kote, nifadhili watu wengine. Yote hayo yanamtukuza Mungu. Unapotoa sadaka zako kwa ukarimu, unapofanya mambo, unapotaka mema ya wengine, wengine wapate mema, nakwambia unamtukuza Mungu. Lika maka sototono. Mwambie Mungu, nataka kukutukuza. Umeniumba ili nikutukuze wewe. Mwili wangu nilio nao, mtukuzeni Mungu kwa miili yenu. Lepe sapata ropoko sakata libo sanda. Oh, Yusufu alikataa kufanya uzinzi, akasema nifanyeje jambo hili nimkose Mungu wangu? Mtukuze Mungu. Wengine wanataka ujiuze ndio upate chochote. Nakwambia mtukuze Mungu. Ola mandorobo sakata tenebes lipo kotatata limongondorobo kotenikana libo kopoko sakata. Baba, nataka nikutukuze. Baba, nataka nikutukuze. Maisha yangu yakutukuze wewe, biashara yangu.